Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema itaendelea kufanya juhudi za kuwekea mazingira rafiki kwa watumishi wa umma katika upatikanaji wa stahiki zao kwa wakati. Hayo yameelezwa na afisa mdhamini Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Halima Khamis Ali, wakati akifungua mafunzo ya FAO la ajali kazini kwa wahasibu na maafisa utumishi kutoka katika taasisi za serikali huko katika ukumbi wa ZSSF uliopo Tibirinzi Chake Chake Pemba. Mdhamini huyo amesema kila mtumishi ana wajibu wa kuunga mkono juhudi hizo kwa kuchangia fao hilo ili wafanyakazi waweze kupata haki zao kwa wakati.
Mfuko huu wa ZSSF upo kwa ajili ya malengo maalum kwa ajili ya utumishi na watumishi. Kuna mambo mengi ambayo tunashuhudia ambayo yanaendelea katika serikali yetu hii kwa namna tofauti. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea kuweka juhudi maksudi katika kuweka mazingira bora, mazingira rafiki, ufanisi zaidi kwa utumishi wa umma. Sisi utumishi wa umma kuna juhudi na mikakati tofauti ambayo tunaendelea kuichukua katika kuhakikisha kwamba kwanza watumishi wa umma ama watumishi wanakuwa katika mazingira mazuri ya ufanyaji kazi. Stahiki za watumishi zinafuata utaratibu, lakini wanazipata kwa wakati.
Na mkurugenzi wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF Said Salim Maalim amewataka wanachama wa mfuko huo kuendelea kuchangia ili waweze kuweka mazingira salama ya kiutendaji wakati wanapokuwa kazini.
Lengo michango jamani, bila michango hakuna mafao. Na sisi mfuko wa hifadhi ya jamii tumepewa jukumu na serikali yetu kulipa mafao. Huwezi kulipa mafao bila ya michango. Kinachotokezea ni kwamba majukumu yetu ni kuhakikisha kwamba michango ya wafanyakazi inawasilishwa kwa wakati, lakini kwa kile kiwango ambacho kinatakikana. Na vile vile changamoto ambazo tunazipata mara nyingi kwenye ofisi yetu ambazo zinatukwaza wakati mwingine kutoa mafao kwa wakati ni michango inayoletwa. Inaletwa mchango hauna jina, au unaletwa mchango wenye jina lakini hauna namba. Huwezi kudeposit kabisa kwenye akaunti ya yule mhusika.
Na washiriki wa mkutano huo wameipongeza serikali kwa kuanzisha mfumo huo, kwani utakuwa mtetezi kwa kupata stahiki zao kwa wakati pale watakapofikiwa na matatizo katika muda wa kazi.
Vizuri, mafunzo ni mazuri na mafunzo yametusaidia kuweza kutambua ni kwa wakati gani mfanyakazi au mwajiriwa anaweza kupata stahiki zake kwa muda ambao unahitajika.
Tunashukuru kwamba mafunzo haya sasa yatawapa awareness wale utumishi wa umma, inawapa awareness wa maafisa utumishi, inawapa awareness wahasibu, ambao kila mmoja kwa nafasi yake atajua ni kwa kiasi gani atazuia haki ya mtumishi wa umma pindi pale atakapopata na ajali kazini ili kupata stahiki zake.